Umuhimu wa kujua maana ya jina lako, kwa kuwa maana ya jina lako ndio ulio mpangilio kamili wa uwepo wako, ndio ulio mpangilio kamili wa maisha yako, ndio unaoamua ukutane na nani, ukae vipi, utajiri wako uwe vipi, na mengine yote katika maisha. Na yote haya yanapatikana katika video hii kutoka kwa ANDYGUNYU ninayezungumza kuhusu pumziko sehemu ya 11. Pumziko la maisha yako lipo katika maana ya jina lako. Furaha ya maisha yako ipo katika maana ya jina lako. Maana ya jina lako ndiyo iliyobeba mwelekeo wa maisha yako, ndio unaoamua maisha yako yawe vipi, ndio ulio mpangilio kamili wewe ukae na nani, usikae na nani, kwa wakati na kwa nyakati ipi. Ndio unaoamua wewe upite wapi, ule nini, uvae nini, na uongee nini, na ukae na nani, na uishi na nani, nani akusogelee na nani asikusogelee. Ni mpangilio unaotokana na maana ya jina lako. Maana ya jina lako ndiyo mpangilio kamili ambao unavifanya na kuvipangilia vitu vyote vikae katika mpangilio usiokuumiza, usiokutesa, bali kukufurahisha na kukupumzisha popote pale ulipo, ikimaanisha kwamba uwepo wa kila kitu kiwe ni manufaa katika uwepo wako. Ni maana ya jina lako ndiyo iliyobeba yote hayo. Kwa hiyo umuhimu wa maana ya jina lako ni kupangilia vitu vyote, ni kukupangilia maisha yako, ni kupangilia nani akae na wewe, nani asikae na wewe, kupangilia nani akusogelee, nani asikusogelee, kupangilia upite wapi, ule nini na upate nini, kipi kikae wapi na kipi kikae wapi, kwa ajili popote pale kinapokuwepo kisikuzuru, bali kikunufaishe. Kwa kuwa katika uwepo hakuna chochote ambacho hakitakuwepo. Narudia tena hapa, katika uwepo hakuna chochote kile ambacho hakitakuwepo, iwe kinachoonekana au hakionekani, iwe ni uzima au ni kifo, iwe ni roho au ni mwili, iwe ni chochote au yoyote yule, lazima awepo. Na kwa jinsi hiyo ya chochote kuwepo, Maana ya jina lako ndiyo inayopangilia kila kimoja kikae wapi, ili kikunufaishe katika uwepo wako. Moto ukae wapi, kwa umbali upi, ili inufaishe uwepo wako. Jua likae wapi, ili likunufaishe na lisikutese, kwa kuwa chochote kile ni lazima kiwepo. Kwa kuwa tangu mwanzo hata sasa na hata milele hakuna chochote ambacho hakipo, bali vyote vipo, pasipo kujalisha katika kutokuonekana au katika kuonekana, katika mwili au katika roho, katika ndoto au katika fikra, vilivyopita, vilivyopo au vijavyo, ila vyote vipo. Na kwa kuwa kila kitu kipo katika uwepo wako, kinachofanya vitu vyote visiwe na madhara kwako, bali manufaa katika uwepo wako, ni maana ya jina lako wewe. Maana ya jina lako wewe ndiyo inayofanya vitu vyote, kila kitu kisiwe na madhara kwako, ila kila kitu kikae katika sehemu husika sawasawa na mpangilio ulio na maana ya jina lako. Kwa hiyo jina lako sio jina tu, lina maana, na hiyo maana ndiyo mpangilio kamili. Baba akae wapi? Mama akae wapi? Mke akae wapi? Pesa ikae vipi? Utajiri ukae wapi? Kifo kikae wapi? Magonjwa yakae wapi? Busara ikae wapi? Ustaarabu ikae wapi? Utajiri, mafanikio yakae wapi? Na kila kitu kikae wapi ili kikunufaishe na sio kukutesa. Na hili ni pumziko, ndio maana pumziko likawepo, kwamba chochote kile kiwe ni manufaa kwako, kiwe ni pumziko kwako. Yoyote yule awe ni pumziko kwako, haijalishi anatisha kama nini, ila sawasawa na mpangilio wa maana ya jina lako, popote pale anapokuwepo asiwe na madhara kwako. Mpangilio ndio unampangilia na kumweka pale asiwe na madhara yoyote kwako, ila pumziko kwako. Ndio haujaitwa jina tu, ila jina ndio mpangilio wa maisha yako, kwa kuwa katika maana hakuna chochote kinachoweza kupoteza maana. Hakuna yoyote ambaye anayeweza kukupotezea maana ya jina lako.
Rudia tena hapa, hakuna chochote ambacho kinaweza kukupotezea maana ya jina lako, kwa kuwa chochote kitakachoongezwa kitakuwa ni uzao wa maana ya jina lako. Na kukufanya popote pale ulipo ukaketi katika mpangilio ulio sahihi sawasawa na maana ya jina lako, sawasawa na nyakati, muda husika na kazi husika. Hakuna maana ya jina isiyofaa. Narudia kwako tena, sawasawa na nyakati, kazi, utawala husika, hakuna maana ya jina lolote isiyofaa. Kwa kuwa kila kitu kimewekwa katika maana na kufanya kazi maalumu sawasawa na maana ya jina hilo. Utawala maalumu kwa jina husika, nyakati husika na sehemu husika. Kama ilivyo tu katika viungo vyako vya mwili, kwamba hakuna maana ya jina lolote isiyofaa. Haijalishi jina la kiungo chako cha mwili wako linaitwa vipi, lakini katika maana majina yote, kila jina limefaa. Kwa hiyo kuhusu jina lako usishake wala usijali. Ukisema sasa jina lako litakuwa na maana gani? Usishake, ila kitu cha kujua kwamba maana ya jina ndiyo mpangilio wa maisha yako, na kitu kingine cha kutambua kwamba hakuna wa kubatilisha maana ya jina lako. Chochote kitakachoongezwa katika jina hilo ni uzao wa maana ya jina lako na siyo maana ya jina lako. Na kufanya chochote kisikuzuie kwenye mpangilio wa maisha yako, kwenye mpangilio wa fedha kukaa na wewe, utajiri, mke, watoto, jua, mvua, kila kitu kuketi na wewe kwa usahihi. Ndio maana hakuna wa kuzuia utajiri wako, hakuna wa kuzuia mafanikio yako, hakuna wa kuzuia wewe usizae, hakuna wa kuzuia wewe usijenge, hakuna wa kuzuia wewe usiwe na mume, wewe usiwe na mke, wewe usiwe na wazazi, wewe usiwe na taifa, wewe usiwe na mafanikio, wewe usiwe katika jinsi ya pumziko. Hakuna wa kuzuia, kwa kuwa maana ya jina lako ndiyo iliyobeba mambo yote.
Maana ya jina lako ndiyo iliyopangilia vitu vyote. Utaoa nani? Utaolewa na nani? Utazaa watoto kiasi gani? Fedha itakaa na wewe kiasi gani? Itakaa wapi? Utapita wapi na utasafiri wapi? Utaenda wapi? Kwa kuwa maana ya jina lako ndiyo ramani ya maisha yako, na hakuna maana isiyofaa. Ndio maana upo. Utaona jina ni kama lenye dharau au utisho, ila katika maana ya jina hilo linakufanya ukaishi katika pumziko na starehesho la kila kitu kukaa sehemu yake kwa usahihi. Tazama viungo vyako vya mwili. Kuna baadhi ya viungo vyako vya mwili hata jina lake hautaki kulisikia, hata jina lake hautaki kulisikia, lakini tazama maana yake. Lisipokuwepo uzao hakuna, lisipokuwepo kingine hakuna, na kufanya kuwa na thamani sawasawa na maana ya jina hilo. Ndio maana jina lako wewe thamani yake ipo katika maana yake. Haijalishi unataniwa vipi na kusema jina hilo ni mbaya, jina hilo halifai, jina hilo halitakiki hata kusikika kwenye masikio ya watu, jina hilo halitakiwi hivi na hivi. Nakwambia jina hilo ndio linaitwa na kila mmoja akiwa katika sirini, akiwa mwenyewe, kwa kuwa anajua thamani na maana ya jina lako. Ndio unashindwa, labda jina hili halifai, labda upewe jina hili, labda uwe na jina hili. Nakwambia hivi, maana ya jina lako ndio iliyobeba jina lako. Haijalishi jina lako wewe unaitwa nani. Ndio maana nimekupa mifano kwamba viungo vya mwili wako, kuna baadhi ya viungo vyako hutaki kusikia hata mtoto ataje, lakini haubadilishi jina hilo. Na hata ukiliongezea jina lingine inakuwa ni uzao wa jina la maana ile, lakini sio jina la maana ile. Ndio maana kwako popote pale ulipo, furahia jina lako, shangilia jina lako, kwa kuwa ndio iliyobeba maana ya maisha yako, ndio inakupitisha upite wapi, ndio iliyopangilia kifo kikae wapi, uzima ukae wapi, mafanikio yakae wapi, nyumba ikae wapi, mke akae wapi, watoto wakae wapi, wewe ukae vipi, ili vyote hivyo viwe na manufaa katika uwepo wako. Ndio leo nimezungumza kuhusu Umuhimu wa maana ya jina lako ni upi? Na maana ya jina lako ni huo uwepo wako wa maisha yako, hayo ndio uliobeba maana halisi ya jina lako. Ndio maana utakuwa sehemu moja, wewe utapata hiki na utapita hiki na utaenda huku na utakutana na huyu na utafanya hivi, lakini mwingine huyo huyo hata apite hapo hakutani na hicho, kwa kuwa mpangilio wa jina lako upo sawa. Ndio maana leo ijue thamani ya maana ya jina lako kwa kujua thamani ya jina ulilonalo. Matani ya kuhusu jina yasikusumbue, bali jua maana kwamba jina lako limebeba maana, na maana hiyo ndiyo inayofanya jina lako hata kama haliitwi katika umati wa vitu vingi, bali linaitwa katika umati wa kila mmoja anapokuwepo sehemu yake, kwa kuwa anakuhitaji uketi pamoja nawe. Fedha inakuita, mali inakuita, utajiri unakuita, uponyaji unakuita, mafanikio, muujiza, kazi, biashara, mke, mume, watoto na kila kitu kilicho cha manufaa kwako kinakushangilia na kukuona wa thamani kukaa pamoja na wewe. Na ndio maana leo hii popote pale ulipo, katika jinsi ya jina lolote, unapokea pumziko la uwepo wako hapo, pumziko la jina lako ulilonalo, kwamba kila kimoja kinaketi sehemu yake husika, kila kimoja kitaketi sehemu yake husika, na chochote kila kimoja kitakachofanya inakuwa ni manufaa ya uwepo wako hapo ulipo, katika biashara, katika kazi, katika afya, katika uzima, popote pale ulipo, pasipo kujalisha wapi. Kwa hiyo jina lako ndio lililobeba maana ya maisha yako, na jina lolote lile linafaa, kwa kuwa maana ya jina lolote lile lipo maana ya jina lolote lile ndio huupa nguvu na mamlaka ya jina. Ndio kuna muda mwingine unaitwa jina, unatamani ukimbie, uhame jina hilo, lakini jina hilo lina manufaa kwako. Kuanzia leo unapokea manufaa ya jina hilo. Kuanzia leo, katika jinsi yoyote na jina lolote litakaloongezeka kwako, unapokea manufaa ya jina hilo, pumziko la jina hilo, mpangilio wa kila kitu kukaa na jina hilo, ili daima kila kitu, kila mmoja, pasipo kujalisha kiko wapi, kiwe na manufaa na wewe, kama vile jua lilipokaa kule angani katika umbali wake na kwako, lakini limekuwa na manufaa nawe kwa ule mwangaza wake. Ndivyo kila kitu kitakapokaa katika mpangilio, kilivyokaa katika mpangilio sawasawa na maana ya jina lako. Maana ya baba ndio iliyotengeneza mpangilio wa kukaa pamoja na mtoto kwa jinsi yake. Ndivyo pia popote pale ulipo, kila kitu kitakaa sawasawa na umbali wako na wewe kwa jinsi ya maana Ya jina lako wewe, na kufanya kuishi kwake, kuwepo kwake, kuwepo kwake popote pale kuwa ni kwa manufaa hapo ulipo, kwani hakuna chochote ambacho kitatoweka katika uwepo, bali katika uwepo vitu vyote vipo, vinaishi pamoja, vinatawala pamoja, kwa kuwa chochote kile kilichopo si kingine kwako ila ni jina lako wewe likiitwa katika sehemu husika, sawa na kazi husika, majukumu husika, na kwa nyakati maalumu, kwa mwonekano na utawala husika, na kufanya kila jina lolote, uwepo wa chochote kile kuwa ni manufaa kwako katika mpangilio wa jina lako. Basi nimalizie kwa kusema kwamba popote pale ulipo umepokea pumziko la uwepo wako, pumziko la jina lako, uwepo wa pumziko lako, kwa kuwa chochote kile popote pale kimerejea na kukaa katika sehemu yake husika, kikikuhudumia vilivyo kwa manufaa sawasawa na maana ya jina lako iliyovipangilia vyote hivyo. Kwa hiyo usijali kuhusu jina lako, bali furahia kuhusu jina lako ambapo maana yake ndiyo inayokufanya ukae katika starehesho au pumziko la uwepo wako. Umepokea pumziko la uwepo wako na hata sasa lipo.